Sasa Mandonga, naona kazi imeisha.
Kweli.
Unaweza kupotea kwa staili yoyote. Huyu ndo Mandonga.
Ah, mwanangu, hii kazi ya leo yani tumechelewa sana yani, sio kama zile siku zote. Inabidi tuwahiwahi, maana hapa fanya mchezo zaenda kutuma mbio hapo mbele. Naona tuwahi mwanangu.
Kazi ya leo naona imeenda murua kama murua, yani murua. Mandonga, leo tumewapelekea moto kijiji kizima. Ukisikia tunguli namba 6 kazi yake ndo ile. Sasa achana na hiyo, kuna tunguli namba 10. Tunajua kazi ya namba 10 ni kuchezesha winga hii na kuchezesha winga hii. Sasa na tunguli namba 10 nitakuonyesha kazi yake. Achana na ile kazi ya mpira. Kazi ya tunguli namba 10 utaijua Mandonga. Ile tunguli nilizokupatia wewe nilikwambia ziko na kautofauti. Nataka nikupatie tunguli namba 10 na kazi zake. Sasa Mandonga, ukiachana na swala la kupeleka moto, kuna ishu naona inanikula kichwa, na jambo linanikula kichwa kabisa Mandonga. Kama unapojua juzi nilienda nikakiwasha mahali kwa bibi ya Michu. Aliniletea hizi michu nami nikamwonyesha za huko za usiku. Si unajua tena. Sasa bibi ya Michu niliona nikigusa pale Michu ataumia, nikaamua kupoteza, lakini shida ni moja, Michu amekataa kuzika bibi yake. Kama amekataa kuzika bibi yake, maanisha hatuwezi tumia bibi yake kama msukule, na wala hatuwezi hata kula nyama mpaka ule mwili wake uingie katika ardhi. Usipoingia katika ardhi hii hatuwezi kufanya chochote. Michu anataka kurudisha uhai wa bibi yake, anataka kurudisha uhai wa bibi yake, na zimebaki siku 3 awe amefanikiwa. Zishaisha siku 4, siku ni 7 tu. Akifanikisha hiyo, kuisha sisi Mandonga, uchawi wetu unarudi chini, alafu pia bibi ya Michu atarudi tena uhai. Tutaibika Mandonga.
Nayo haiwezi kuwa hiyo.
Sitaki kuwe, nataka nikutumie wewe kwa sababu ajui kama mimi nina mwanafunzi mpya. Ajui kama mimi nina mwanafunzi mpya. Mwanafunzi mwenyewe ni wewe Mandonga. Nataka nikutumie wewe katika hizo siku 3 ili uweze kumaliza hiyo kazi. Zisiishe hizo siku 3 awe bibi yake ashamzika. Unawaona hao njia wanayojaribu kupitia njia ya sana. Mandonga, nakutuma, nataka ukawazuia hawa wasipite na hii njia, wapite na njia nyingine au warudi kwenye wametoka. Sitaki kabisa watumie hii njia, watatoka na siri nyingi. Mandonga, nakupa kazi, potea Mandonga.
Wow bro, hivi hizo sauti unazisikia ama mimi ndo masikio yangu mabovu?
Wacha woga, si sauti za kawaida hapa tukipita pita siku.
Subiri, subiri, hausikii hizo sauti?
Wewe najua una njaa, tumetoka kwenye tumetoka, ndo maana we twende.
Wewe mwanangu unafanya ubishi. Haya sawa, tuwahi, lakini mwanangu ubishi sana wewe.
Hatuna shida, wacha tukaona huko mbele.
Sawa.
Jamani, uchawi utaniua. Yaani naanguka na staili ambayo yani hata sijafundishwa. Mkuu naye, lakini kali hii.
Kayayu, kayayu. Side. Nyumbani.
Kazi nzuri Mandonga, nimeona kazi yako. Unajua hapa tuko na VAR yetu, tuko na VAR. Mandonga ucheleweshi, ushamaliza kazi. Sasa unaweza kupotea, maana mida hii naona ni ile mida ya kunengua viuno. Kama kuna mchumba mahali unaenda kupelekea moto pia, si kupeleka moto kijijini peke yake, enda ukapeleke moto Mandonga. Hata mimi nasikia miuno ya uzazi imenituma. Mandonga, yeah.
Kuna muda nawaza ninywe sumu nife nipote, ila naogopa wazazi wangu wapi wategeme. Hiki kidonda cha moyo wangu nani akiponye? Yani nakonda, sina raha punje hata toni. Niliambiwa bukuo yaone, nikadhani majumba magari, kumbe watu makonde, shida nyingi kupata salari. Tena mwanangu uchunge, soma sana ukipata nafasi, ili kesho nikone ukiendesha kagari.